Mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, kama nilivyokuambia awali, sasa ni udondozi wa magazeti ambayo tayari yameshatufikia hapa mezani kwetu. Naanza na gazeti la Taifa Letu, gazeti la uchambuzi. Gazeti hili linaandika urais 2015, Lowassa apingwa. Aya, kuna habari nyingine inaandika CUF NCCR Mageuzi wavutana kugombea jimbo, na nukuu, mbaya zaidi wenzetu CUF wameanza ubaguzi, eti wanadai sisi NCCR Mageuzi hatuna haki ya kupewa jimbo hili, ni chama kigeni hapa Mtwara, wao ni wakongwe. Mwisho wa kunukuu. Ukurasa wa 4 habari hiyo inasomeka. Habari nyingine inasema ahadi za akina Samuel Sitta kwa Dr. Magufuli, inasomeka ukurasa wa 5 habari hiyo. Sauti ya Watu Tanzania Daima linaandika wamepagawa, JK adai picha za mafuriko ya UKAWA zinatengenezwa. Lowassa adai nimemaliza kazi, ninawasubiri jukwaani. Picha hizo ziko hapo zinaonekana. CHADEMA wazuiwa uwanja wa Taifa. Habari kamili ukurasa wa 3. Nipashe linaandika mpambano wa iva, Dr. Magufuli CCM na Lowassa anaiwania urais chini ya kivuli cha Umoja wa Katiba wa Wananchi kupitia CHADEMA kwa nyakati tofauti walifika Mahakama Kuu jana wakiwa wameambatana na wafuasi wao. Endelea ukurasa wa 8. Kushoto mgombea urais wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli akisaini hati ya kiapo katika Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam. Vivyo hivyo mwenzake huyo kutoka UKAWA Edward Lowassa naye akifanya hivyo. Haya, Magufuli chaguo la Mungu. Hiyo ni kauli yake mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi Rais Jakaya Kikwete. Habari Leo linaandika fedha hainunui wa Tanzania. Hiyo ni kauli yake JK, aeleza ndoto yake baada ya urais. Pichani Rais Jakaya Kikwete akiwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM kabla ya kufungua mkutano wa wazee wa Dar es Salaam uliofanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Hiyo ilikuwa ni jana. Hapa kuna nukuu za Kikwete. Magufuli ni sampuli nyingine, CCM imemfikisha hapo, sio mapesa yake. Magufuli anatosha, anafaa sana. Samia atamshauri vizuri Magufuli. Lakini kuna habari hapa juu pia imeandika ofisi za serikali marufuku kutoa risiti za mkono. Hiyo ni kauli yake katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue. Jambo Leo hili ni sauti ya jamii, lenyewe limekuja na habari hii inasema hivi. Kwanza kabisa si habari ambayo imepewa uzito wa juu, lakini ipo ukurasa wa mbele. Kipindupindu cha ua mmoja Moro, wagonjwa wa dawa wafikia 43. Lakini habari kubwa kabisa iliyopewa uzito wa juu na kukozwa wino mweusi, ngoma nzito majimbo haya na yasoma. Ni vita kati ya Ole Sendeka na Ole Millya, Ole Kubenea, kumradhi, ni Kubenea na Dr. Masaburi. Haya, Mnyika na Dr. Mukangara, Wasira na Bulaya, Kagasheki na Lwakatare, Ukonga, Jerry Silaa na Waitara, Mwakalebela na Msigwa, Lema na Mollel. Hiyo ndo ngoma nzito katika majimbo hayo. Nasijua shida za Watanzania ni kauli yake mgombea urais kupitia CCM Dr. John Magufuli. Habari ya katika gazeti ya Jambo Leo ukurasa wa pili. Lakini pichani wanaonekana hapa bashasha, tabasamu, furaha na furu kucheka. Mwenyekiti wa CCM Rais Jakaya Kikwete kushoto na katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana kulia, wakifurahia jambo na mgombea urais wa Tanzania kupitia chama hicho Dr. John Magufuli wakati wa mkutano wa kutambulishwa mgombea huyo kwa wazee wa mkoa wa Dar es Salaam. Picha imepigwa na Ikulu hiyo. Majira, gazeti huru la kila siku, linakuja na nini? Linaandika Kikwete arusha kombora UKAWA, asema ni nginja nginja hadi Ikulu mapema asubuhi. Magufuli atangaza kampeni ya shuka kwa shuka. Haya, pichani wagombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu Edward Lowassa kushoto kupitia CHADEMA na Dr. John Magufuli kulia kwa tiketi ya CCM wakisaini hati ya kiapo Mahakama Kuu jana jijini Dar es Salaam, hati ambayo kila mgombea urais anatakiwa kusaini mahakamani hapo. Aliyekaa kulia kwa Dr. Magufuli ni mgombea mwenza Samia Suluhu Hassan. Haya, habari nyingine inaandika Lowassa Magufuli wasaini hati ya kiapo. Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini, Linaandika hivi: Kikwete amtumia salamu Lowassa, agusia matumizi makubwa ya fedha katika siasa, asema wachache watanunulika lakini si wote. Magufuli ajinadi kwamba anatosha kote kote. Haya, habari nyingine inasema kigogo maarufu CCM kugombea urais ACT ni mmoja wa makada ya chama hicho wanaokubalika. Mbunge wa CHADEMA Mustafa Akunai ahamia ACT. Hii picha tumeiona kwenye gazeti lililotangulia. Uhuru ukweli daima linaandika ninatosha. Hiyo ni kauli yake Magufuli, asema amekamilika idara zote. Kikwete alipua wanaotumia fedha kusaka uraisi, aacha simulizi kwa watumishi korti kuu, athibitisha ni bora zaidi ya wapinzani. Pichani mgombea wa urais CCM Dr. John Magufuli akizungumza na wazee na wanachama wa CCM mkoa wa Dar es Salaam katika ukumbi wa Diamond Jubilee jana. Wa pili kushoto chini ni mgombea mwenza Samia Suluhu Hassan, picha na Bashiri Nkoromo. Aya, chini mpasuko UKAWA. NCCR Mageuzi kutangaza uamuzi mgumu yalia na udikteta. Mgawanyo wa majimbo wazua tafurani. Nkumba maji ya shingo. Wagombea Monduli Longido kuyapinga makapi kortini. Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi linaandika ZRB yapiga marufuku Tigo, Airtel, Vodacom, ukurasa wa pili. Magufuli Lowassa wapeleka fomu mahakamani. Hapa kuna habari picha tofauti tofauti, lakini ngoja nisome kilichoandikwa kuhusiana na picha hiyo. Wafanyakazi wa bodi ya mapato Zanzibar ZRB hiyo wakifunga ofisi za kampuni ya simu ya Vodacom, Tigo na Airtel zilizopo mjini Zanzibar baada ya kushindwa kulipa kodi ya serikali. Kwenye magazeti yanayoandika lugha ya Kiingereza, Daily News linaandika Magufuli ndiyo chaguo kamili. Hii ni kauli yake mwenyekiti wa CCM wa taifa wa chama hicho Rais Jakaya Kikwete jana alipokuwa akizungumza na wazee na umati wa wakiwemo wanawake na vijana wa chama hicho. Pichani anaonekana mwenyekiti huyo wa taifa wa CCM Rais Jakaya Kikwete na viongozi wa ngazi ya juu wa chama hicho juu wakiimba wimbo kabla hajamtambulisha mgombea wa tiketi, mgombea wa chama hicho kwa urais wa uchaguzi mkuu ujao Dr. John Magufuli wa pili kulia na mgombea mwenza Samia Suluhu Hassan katikati kwa wazee wa mkoa wa Dar es Salaam katika ukumbi wa Diamond Jubilee Dar es Salaam jana hiyo. Wengine kutoka ushoto ni makamu mwenyekiti bara Philip Mangula, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Ramadhani Madabida, mwenyekiti wa baraza la wazee mkoa huo Mzee Athmani Mtulia na katibu mkuu wa chama hicho taifa Abdurrahmani Kinana. Haya,